Ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu ya.
Father, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Majuma matatu yaliyopita tulikuwa na discussion na wewe kuhusu kuanguka kwa Yesu mara tatu.
Ndio.
Basi katika kipindi cha leo hasa tulikuwa nina maswali hasa mawili,
Ndio.
na watu wengi wanajaribu kuhoji na kudurusu hasa swala la msalaba, lile ambalo ni
Ndio. Ndio.
mwendelezo wa kile ambacho tulikuwa tume discuss, na hasa kuhusu kuabudu msalaba ambako Wakristo wa Katoliki wengi hufanya siku ya Ijumaa Kuu. Sasa swali la msingi kwanza, msalaba ni nini, na je, ni kweli Wakristo wa Katoliki huabudu msalaba?
Asante sana. Japo hukunipa nafasi ya kujitambulisha, lakini kwa utaratibu nijitambulishe tena. Mimi ni Padre Chakwita Telesfori Businge, padre wa Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara, ambaye tulikuwa wote kipindi cha majuma mawili yamepita kabla ya kuanza Kwaresma, ambaye tulijadili pamoja juu ya kuanguka Yesu Kristu na msalaba mara tatu. Leo hii tunapokutana tena kujadili juu ya njia ya msalaba, kama mwendesha kipindi alivyosema ni mwendelezo. Ni kweli wa Kristo wa Katoliki tunaabudu msalaba, na hii ni agizo la Mungu mwenyewe kwamba msalaba uabudiwe. Ni swali ambalo walio wengi wa Katoliki wanapopata maswali kutoka kwa watu wa madhehebu wanajikanyaga, mara wanasema, utasikia baadhi, hata sisi mapadri utakuta tumegawanyika. Padre anasema tunaheshimu msalaba, sisi hatuabudu msalaba. Mara wengine sisi tunasema tunaabudu msalaba. Sasa na Wakristo wetu pengine wanakosa waseme nini, kwa hiyo tunabaki hewani. Lakini ninachopenda kusema na ambacho ni msimamo wangu, na si msimamo wangu, ni msimamo wa mafundisho ya Kanisa Katoliki na Baraza la Maaskofu wameonesha hilo, ni kwamba Wakristo wa Katoliki tunaabudu msalaba. Nasema hivi nikirejea misale ya waumini. Ukiangalia misale ya waumini iliyoandaliwa mwaka 83 tofauti na hili toleo jipya, katika adhimisho la ibada ya Ijumaa Kuu inaoneshwa kwamba padre siku ya Ijumaa Kuu anapoonesha msalaba kwa waumini akiwa anaufunua baada ya kipindi cha Kwaresma, akionesha huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa. Wakristo wote tuitikie, njoni tuabudu. Hilo lilikuwa ni toleo la mwaka 83. Lakini juzi wametoa toleo jipya wakaendelea kuandika hivyo. Kwa hiyo ingekuwa kwamba mahojiano yaliyoanza mwaka 83 Wakristo tunaabudu tunaheshimu, ingekuwa tunaheshimu, maaskofu wasingekubali kurudia andiko la kuabudu, wangeweka tunaheshimu. Kumbe kupitia andiko ambalo maaskofu wamefanya, na shawishika na kuamini kabisa kwamba Wakristo wa Katoliki tunaabudu msalaba, na ndivyo tunavyofundisha.
Kwani msalaba ni nini?
Kabla msalaba ni nini, nieleze rejea zinazotuelekeza kuabudu msalaba ni zipi. Tuna maandiko katika Agano la Kale. Tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 21 aya ya 4 hadi ya 9, tunaelezwa kwamba wana wa Israeli wakati wanatoka utumwani Misri, walipo kufuru amri za Mwenyezi Mungu, Wakaenda kinyume na matazamio yake, waling'atwa na nyoka. Na pale Mungu akamwambia Musa atengeneze nyoka wa shaba, kila atakayemwona atapona. Na kumbe Musa akafanya hivyo, na kila aliye Mwisraeli alikuwa ameng'atwa na nyoka, alipomwona nyoka huyo wa shaba alipona. Lakini tunaposoma katika Agano Jipya, Yohane sura ya 3 aya ya 14. Naona leo kuja na Biblia, pengine ningekwambia ufanye rejea. Anasema kama Musa alivyomuinua yule nyoka wa shaba jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa mtini. Akirejea tukio la nyoka wa shaba na mwana wa Adamu. Maana yake kama wana wa Israeli walivyoabudu nyoka wa sisi wa Kristo na muabudu Kristo msalabani. Kwa hali hiyo kumwabudu Kristo msalabani ni tendo halali, ni tendo ambalo Mungu mwenyewe amelipenda, wala halina ubunifu wa kibinadamu, na ni tendo ambalo linatubariki, ni tendo linalotufanya tutukuze wokovu. Kwa hiyo kuabudu msalaba hakuna kosa. Nijibu basi swali lako la kusema msalaba ni nini? Ukiuliza
Kwa sababu watu wengi huwa wanachanganya. Msalaba ni mti, msalaba ni mti na Yesu, msalaba ni nini hasa? Na watu wengi wanaojaribu kunani kama ulivyosema, na hata maklero wanasema tunachokiabudu sio msalaba, ila ni yule ambaye yuko kwenye msalaba.
Ndio.
Sasa msalaba ni nini?
Sasa msalaba inabidi tuongelee katika muktadha wa yule mwongeaji. Ukiongea msalaba kwa kuangalia mti, ni kweli ni msalaba, katika maana kwamba msalaba wa Yesu umetengenezwa kwa mti na una umbo lake. Kwa hiyo ukiongea msalaba bila kuwa na picha ya mti, pengine inaweza isilete maana halisi. Kwa hiyo ni kweli ukiongea msalaba kwa kuangalia mti ambapo Yesu alitundikwa, ambao umekutanishwa pembe nne, ambapo mkono wa kulia, mkono wa kushoto umetundikwa na miguu imesimikwa kwa msumari, unakuwa sahihi. Msalaba ni mti. Lakini tukiingia katika teolojia ya msalaba, msalaba inakuwa si kuangalia katika mti, na hasa pale tunapoabudu, ndo kanisa inasisitiza kwamba hatuabudu mti, tunaabudu ule wokovu uliotundikwa. Maana yake tunamwabudu Kristu mwenyewe. Kwa hiyo haipingani, vyote viwili havipingani, vinakamilishana, kwamba kimoja kinaongelea picha ya msalaba ni nini na kingine kinaongelea teolojia ya msalaba ni nini, kwamba msalaba ni wokovu, yani yule Kristu mwenyewe aliyetundikwa katika msalaba ndiye tunayemwabudu.